Siku. Nimekwambia mimi mwenyewe nina shida, lakini wewe hutaki kunielewa ndugu yangu. Yaani kuzaliwa baba mmoja mama mmoja ni tatizo. Mtu unakopa vizuri kwa wema, unagaiwa umalize shida zako, lakini kulipa inakupa ni utata. Mimi nataka tu hela yangu mwenyewe, nina shida Victor, nina shida. Yaani usijikute wewe ni mkubwa, madeni ya wadogo ukakataa kulipa. Mimi nataka hela yangu. Sawa eh? Nataka hela yangu. Yaani 30,000 sio ndogo.
Kwani ngoja kwanza, ngoja yeye msikiliza kwanza. Kwani alosema alipi nani?
Eh. Sababu nikikwambia nataka hela yangu unakasirika, unatoka ndani unakuja hapa.
Alosema mtu hela ilipwi nani? Mimi nilikukatalia kusema labda silipi hela yako.
Sikuelewi, ndio maana nikakwambia. Sikuelewi, ndio maana nikakwambia hivi.
We vipi bwana, usianze kuleta maneno mengi tu kwa sababu hela ndogo kama hiyo.
Wewe vipi nini? Eh. Subiri nikwambie.
Hivyo vitu vya kawaida, unatakiwa uangalie unaongea na nani.
Wiki ya ngapi?
Hiyo ndio vitu unatakiwa uangalie unaongea na nani.
Kwenye hela hamna ukubwa wala udogo.
Sio unakuja tu na shauti shauti tu kwa sababu ya hela bwana.
Eh, yaani uwe mkubwa niwe mdogo, lakini kwenye changu utanilipa.
Vitu gani bwana hapo?
Wiki ya ngapi?
Hiyo inakuwa sio utaratibu. Na hapo sasa ndo mtu unapoenda tatizo sio wiki, wewe unatakiwa uangalie mimi nitapata hela afu nikunyime wewe.
Wiki ya ngapi?
Nitapata hela nikunyime wewe.
Mimi sijui hivyo.
Wewe unatakiwa uangalie wewe mtu yuko kwenye hali gani.
Nataka hela yangu. Nataka hela yangu mwenyewe na shida, mimi mwenyewe na shida.
Wewe vipi bwana? Matatizo mangapi watu mnasaidiana?
Matatizo mimi hayanihusu.
Mnakuja kwenye nani tu hela ndogo inakuja watu kutoana roho bwana.
Ndio maana nilikusaidia sababu ulikuwa unajua wewe una matatizo ukaja. Ndugu yangu nisaidie shilingi 30,000 siku fulani nitakupa.
Vipi bwana? Ah.
Lakini hiyo siku imepita mpaka leo mimi nataka hela yangu.
Wewe vipi? Alafu mtu sasa eti unakuja unadai eti unapiga makelele. Unampigia makelele nani sasa?
Makelele ya nini? Ndani nimekukumbusha vizuri tu, umetoka ndani umekuja hapa nje kukaa inamaanisha umekasirika, yani umefura kwa sababu ya kudaiwa hela.
Ah. Wewe vipi bwana? Deni lenyewe dogo, mtu unakuja unapiga makelele kama nini bwana? Tatizo sio kasirika, wewe unatakiwa nisikilize.
Eh, nataka hela yangu.
Sio kwamba mimi sikusema kwamba sikupi hela yako. Hela yako mimi nakupa, lakini angalia jinsi unavyoshauti, unapiga makelele haya, unajaza watu unamwambia nani sasa?
Eh, ila mbona nikikwambia unakasirika?
Wewe unajaza watu unakuja unamwambia nani ili iweje sasa?
Nataka hela yangu. Namwambia Victor, ndugu yangu.
Kwa nini unapiga makelele sasa?
Hao watu wanakuja na hofu.
Kwa nini ungeongea taratibu mimi nikashindwa kukusikia?
Nataka hela yangu.
Wewe vipi bwana? Wewe sema kama una matatizo yako mengine useme. Kama hutaki watu waje hapa kwako sema, mtu hawezi kufika. Sio tunakuja tunapigana makelele. Wewe 30,000 kweli unaenda kunijazia watu mimi kwa sababu 30,000 au kwa sababu nimekuja kwako? Au kwa sababu mimi nimekuja kwako? Mimi nikija hapa kwako sio kusema labda mimi nakuja kula. Mimi nimekuja hapa kwako kuangalia wewe tu hali yako unaendeleaje, mtu wenyewe umejichimbia peke yako hapa. Wewe unakuja kunipigia kelele mimi kisa 30,000 nimetumia shilingi ngapi? Mtu unatumia shilingi ngapi? Wewe unajua mimi natumia kwa siku shilingi ngapi unakuja kunipigia kelele kwa sababu ya shilingi 30,000? 30,000 ndio inakuja kukutoa wewe roho kweli? 30,000 inakuja kukuonyesha wewe hata udugu huna maana kwa 30,000. Yaani 30,000 kweli ya kukutoa wewe thamani 30,000? We mtu gani bwana? We mkubwa unatakiwa utumie akili zako vizuri, tumia akili yako. Usiwe kwa sababu wewe ni mwanamke basi unaenda akili zako zikawa za mwanamke. We vipi bwana? Hapo ndo mimi ninapokuja kugundua wanawake wana matatizo. Mimi nagundua staili hiyo.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa.
We 30,000 kweli unakuja kusumbua kwa sababu 30,000, 30,000.
Nimekuelewa. Ndio maana hata ulipokuja kukopa nilitumia akili kukukopesha, ila nasema hivi,
Watu wanadaiwa hela serikali yako inadaiwa hela kibao, lakini watu angalia hawasumbuliwi hivyo bwana. Wewe umesikia wapi Magufuli wanamsumbua?
nisikilize Victor, nisikilize.
We vipi bwana?
Kaa na hiyo hela, siku ukipata utanipa, sikukumbushi wala nini.
Ah.
Ukijisikia utanipa, usipojisikia kaa nayo, kalie chips.
Mambo gani bwana? Unaona kama unakumbusha kumbusha 30,000, 30,000.